Yes, mwanamichezo popote pale ulipo, asante kwa kusubscribe Off Pitch TV. Tunaendelea kukujuza yale mengi ya kimichezo. Tupo na taarifa kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya soka George AMBANGILE. Huyu ni miongoni mwa wale ambao wapo karibu sana na mwanamama Jasmine Abdulrazak, kwa maana huyu ndiye yule ambaye anawasimamia baadhi ya wachezaji kama kina Faisal Salum, Fiston Kalala Mayele na baadhi ya watu wengine. Jana nilifanya mahojiano kwa njia ya simu na George AMBANGILE kuhusiana na dili la Faisal Salum Feitoto, wapi ambapo anaenda na vipi kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa, kwa maana akiuzwa Young Africans wapate kiasi cha pesa. George AMBANGILE alinifafanulia kila kitu. Sasa hapa acha ninukuu kile ambacho yeye alikizungumza na mimi nilikinoti sehemu. Twende sambamba kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Faisal Salum na klabu yake ya zamani ya Young Africans kuhusiana na kipengele cha kama atauzwa basi Young Africans wanufaike kwa kupata kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Twende sambamba. Mimi ni The Voice of Miracles. Jasmine Abdulrazak, mtaalamu wa masuala ya sheria katika michezo na msimamizi wa mchezaji Faisal Salum, amekanusha vikali madai ya kuwa Young Africans kwamba watalipwa endapo mchezaji huyo atauzwa ndani au nje ya nchi ya Tanzania. Jasmine ameeleza kuwa taarifa hizo ni za kupotosha na hazina msingi wowote wa kisheria, huku akisisitiza kuwa hakuna kipengele kama hicho katika makubaliano kati ya Faisal na Azam FC. Napenda kuweka wazi kuwa hakuna mkataba unaosema Young Africans watalipwa chochote kama Faisal atauzwa. Hizo ni propaganda zisizo na ukweli wowote ule. Tushamvumilia sana mtu akae na uvumi huu. Sasa tunalazimika kusema ili kulinda heshima ya mchezaji. Alisema hivyo Jasmine kupitia kwa George AMBANGILE vile ambavyo nilizungumza naye. Kwa siku kadhaa sasa, mitandao ya kijamii imejaa taarifa zinazodai kuwa Young Africans walijihakikishia asilimia 25 ya mauzo ya Faisal endapo atauzwa nje ya nchi au fidia ya shilingi bilioni 1 iwapo atauzwa ndani ya ligi ya Tanzania, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wadau wa soka. Jasmine amesema ni muhimu kwa watu kutoa taarifa sahihi baada ya kutumia jina la mchezaji kwa maslahi binafsi, akitaja baadhi ya wachambuzi kutumikishwa kupotosha swala hilo. Faisal yupo Azam FC kwa mkataba halali, hana mgogoro na mtu na hatuwezi kuruhusu jina lake litumike ovyo. Tunawaomba wahusika waache mara moja, aliongea hivyo Jasmine. Hadi sasa Young Africans Sports Club haijatoa kauli rasmi ya kufafanua kuhusu madai hayo, ila ni watu tu ndio ambao wanavuma. Lakini George AMBANGILE aliendelea kwa kunijuza kwamba kiungo mshambuliaji huyo wa Azam FC kwa maana Faisal Salum Feitoto ameridhia kujiunga na klabu ya Simba baada ya kupewa ofa kubwa ya milioni 800 kama ada ya usajili, mshahara wa milioni 50 kwa mwezi, na atapewa nyumba na gari. Pia atapewa bonus kila akifunga goli ama akitoa usaidizi wa goli, yani assist. Kwa sasa Simba wanamalizana na Azam. Pia Azam haina shida yoyote kuhusu kumwachia nyota huyo, akifuatia masharti ya kama watakidhi masharti ya kimkataba. Pamoja na hayo, meneja wa Faisal Salum Feitoto amesema kuwa hakuna kipengele chochote iwapo Faisal akiuzwa Tanzania, klabu ya Young Africans inapewa hela. Hiko kitu hakuna, ni uzushi na watu tu wameamua kutunga hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ukweli halisi wa mambo yanavyoenda ndio ambavyo nimekujuza, kwa maana Young Africans hawatonufaika na chochote kile kwa mauzo ya Faisal Salum Feitoto, bali timu yoyote ambayo itamsajili basi wao watamchukua moja kwa moja. Hivi ndivyo ambavyo nilipanga nikujuze wewe mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi ni The Voice of Miracles. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Mimi nafurahia sana kukujuza kile ambacho kinatokea huko, na sisi tumekuwa wale ambao tunatoa za ndani kabisa ambazo pengine labda wengine hawajazipata. Kwa hiyo wewe ambaye umesubscribe basi unanufaika kwa mengi zaidi. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.